Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vitendo vya ukatili vinaathiri ukuaji wa watoto. Kwa sababu gani? Mtoto akiwa na amekuwa katika mazingira ya ukatili, uwezo wake wa kusoma utamshinda, ana wasiwasi na msongo wa mawazo, anaweza akawa ameumizwa, amepata maradhi mbalimbali, amepata mimba za utotoni. Safari yake ya malezi na makuzi itaharibika. Lakini atafika mahala na yeye amekuwa kijana, amekuwa mtu mzima, anazaa watoto, alilelewa vibaya kwenye ukatili, ataridhisha. Tunakuwa na kizazi ambacho kinalelewa na baba na mama ambao hawakupata malezi. Mfano, watoto wako mtaani kule wengi tu, lakini wazazi wao wapo, wale na wenyewe wamebarikiwa kuzaa, wataleaje mtoto wao? Inakuwa vicious cycle. Tunapata kizazi cha watoto watokanao na wazazi ambao walikatiliwa, hawakulelewa vizuri. Hivyo hili ni tatizo kubwa, linaharibu nguvu kazi ya taifa na linaleta hatari kwenye taifa. Jukumu letu sote ni nini sasa? Lazima tujipange kuhakikisha malezi na makuzi bora yasiyo na viashiria vya ukatili. Wapi? Majumbani. Zamani ilikuwa njiani ukikutwa unacheza cheza, hueleweki eleweki, unakemewa na mtu mzima anayepita. Leo kila mtu anapita pembeni, na ukimkemea yule mtoto una kesi na babake na mamake, pana shida. Je, tunaanza kuwalea wapi? Nyumbani. Na hawa walioko nje ya nyumba tukikutana nao tunafanyaje? Tunatakiwa tuwalee. Tuna mkakati gani? Mashuleni, vyombo vya usafiri, tunaona matukio ya ukatili yako mle ndani, tunafanyaje? Ni mambo ya kujiuliza. Lakini hata kwenye nyumba za ibada matukio ya ukatili yanaanza kuripotiwa, na bahati mbaya sana watu wengi huwa hawaripoti hivi vitu, viko vingi sana hawaviripoti. Kwa hiyo tunatakiwa tukitoka hapa tukirudi kwenye mikoa, wilaya zetu, kata zetu, vijiji vyetu, sisi wote ni viongozi. Ile ajenda tutakaojifunza hapa leo itakuwa kipaumbele chetu katika ajenda za vipaumbele. Leo Mheshimiwa Makamba ametufundisha hapa nishati ni kipaumbele. Tuna maji, tuna afya, tuna elimu, tuna kilimo, tuna kila kitu tumebeba kama vipaumbele. Hii ya kupambana kutokomeza ukatili wa wanawake na kwa watoto itakuwa kipaumbele chako, Mheshimiwa diwani wa viti maalum, mbunge wa viti maalum na kiongozi mwanamke hapo ulipo. Tukimaliza hapa tutakuwa tumeweza kukubaliana tunaendaje. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache aina za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kimwili tumesema ndio huo ulemavu na vifo. Kisaikolojia, kihisia ndio huo msongo wa mawazo mpaka watu wanajiua kwa kasi kubwa sana hivi karibuni. Ukatili wa kingono, hayo maradhi wanayoyapata na hizo mimba za kabla ya wakati, wanakufa wangapi? Wanaacha shule. Lakini watoto wanatelekezwa. Hawa ndio panya road wa kesho, walitokea wapi? Lakini tuna ukatili wa kiuchumi. Hizi ndio dhuluma, mtu kadhulumiwa. Haya ndio masuala ya mtu kanyang'anywa mali zake, ingawa ni haki yake. Lakini sababu ni zipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu ni nyingi. Hapa tunataja chache, nyingine tunazijua. Mila na desturi tumezikumbatia, tumezirithi. Mila nyingine na desturi zingine akina mama zimeanza kutukatili sisi wenyewe. Leo tuna mabinti wangapi anaona sifa kwenda kukaa mtandaoni, yuko nusu uchi au uchi kabisa. Tunazirithi kutoka wapi? Juzi nilirusha mheshimiwa picha fulani ya mtoto anasukwa, analia, mtoto analia, yani jasho mafua vinamtoka, lakini mama anamsuka tu. Ni mila za kutaka kupendeza, lakini je, ni sahihi kwa yule mtoto? Ndio mambo ya kuongea wanawake. Kama tunataka kuleta mabadiliko kwenye huu ulimwengu, tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna uwezo wa kujadili ajenda Tanzania, tukaleta mabadiliko Afrika nzima, sio Tanzania tu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tunakatiliwa ndio, lakini kuna mfumo mwingine ndani ya sisi wanawake tunajikatili wenyewe. Huyu mtoto unamsuka hivi, mishipa yake bado laini, bado inakuwa.
Unasababisha vidonda, inflammation. Inflammation ile inatokea inakwenda kuziba baadhi ya mifumo ya hewa mle ndani, oxygen isipite vizuri, mishipa ya damu isitembee vizuri. Inatokea nini? Mapresha kwenye kichwa. Inatokea nini? Darasani atakuwa na feli kila siku, aelewi. Alafu tunaanza unafeli kama babu yako na bibi yako yule. Uliathiri vipi mfumo wa malezi na makuzi kwenye viunga vyake? Wengine wanamkeketa huyu mtoto. Tulirithi, lakini maelezo ya kurithi hatuna vizuri, ila tu sisi tumerithi tunaenda nalo, wala hata tuseme kwenye zama hizi, au kwa sababu mimi nilifanyiwa au wewe ulifanyiwa, basi huyu lazima afanyiwe. Mbona hata tabia nchi imebadilika? Sisi tunabadilishaje hizi fikra? Tutunze utamaduni wetu, lakini kwa utaratibu mzuri ambao hauleti madhara kwa huyu mtoto. Mishipa inaziba, anapata ma UTI, anakwenda kule anageuka, anakuwa mgumba, akizaa anapasuka, damu zinamtoka. Wanawake si ni viongozi, hatuongei. Lakini ukiwauliza wanaume wanasema aka, yani mambo yenu nyinyi wanawake. Ni habari za kuzizungumza. Tukizungumza watu wetu ni waelewa, lakini sisi ni viongozi, tumepewa nafasi, tunazungumza. Kwenye kubadilisha tabia hatusukumani, hatupigani, tunaelimishana. Nani anaelimisha? Ni shida. Kwa hiyo mila na tamaduni zinachangia masuala ya ukeketaji, mimba, ndoa za utotoni, kurithi wajane, umaskini wa kipato, mama hatakiwi kumiliki mali, migogoro ndani ya familia, imani za kishirikina. Na bahati mbaya unakwenda kwenye maeneo mengine, mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi wa jamii na yeye wanapishana na watu wake huko huko kwa washirikina. Sasa nani atambadilisha mwenzake? Wanawake oye! Zama hizi tuliyakuta duniani yapo, lakini karne hii ya 21 mpaka tunapata rais mwanamke wa kwanza, lazima tubadilike na tubadilishane. Inawezekana. Wanawake moto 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 wetu ukashepu Afrika nzima. Tuna viongozi mahiri sana, mashujaa wao, ukifuatilia ratiba zao kila siku unaangalia wanachokifanya, na sisi tukienda kuweka action plan, watu wengi tutawafungua huko waliko. Lakini malezi duni yanachangia pia kwenye sababu za ukatili. Sasa kama tuna jeshi kubwa la watoto wa mtaani, hawalelewi na mtu yoyote, hawana elimu, hawana afya, hawana baba, hawana neno la Mungu, hawa inakuwaje kwenye kizazi kijacho? Si tukishazeeka ni tabu. Lazima wanawake, ajenda hii iwe ya kwetu. Tuna mmomonyoko wa mfumo wa malezi chanya ndani ya familia, tuna makundi rika, watoto wanakwenda tu kwenye mob psychology, na tuna masuala ya afya ya akili kwa ujumla wake. Hizi ni baadhi ya sababu. Madhara nimesema kimwili, kisaikolojia, ukatili wa kingono nimesema, kutelekeza watoto nimesema, na ukatili wa kiuchumi tunatengeneza utegemezi. Lakini hali halisi ya ukatili wa kijinsia ikoje? Hebu tupate takwimu kidogo. Na unapozichukua hizi takwimu, mwanamke ujue kwamba ni asilimia ndogo ya matukio yanayotokea yanayoripotiwa, at a tune ya asilimia 12. Tafiti zinaonyesha masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto, reporting rate yake, kasi yake ya kuripoti ni asilimia 12. Sasa 88 yote watu hawaripoti. Kisa nimekatiliwa na babu na mjomba na shangazi na bibi, na huyu ndio tumepanga kwenye hii nyumba kwa sababu sisi ni maskini. Unamripoti vipi? Tunaanza kumalizana huku nyumbani. Nimekuwa nikiulizwa, mbona madata yanaongezeka tu Gwajima, hii vipi? Hii wizara imekuja na masuala ya ukatili? Hapana. In fact, tunatakiwa tupongeze juhudi alizozifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vinginevyo watu wengi walikuwa huko majumbani kwao wanalia, wanagugumia, hawajui washtaki wapi, wanaogopa, hawana uthubutu, hawana ujasiri, lilikuwa bomu la nyuklia. Lakini sasa hivi tumepiga piga kelele na kuelimisha watu, wanasema kumbe yuko rais, kumbe yuko komando, ukinikatili na kwenda kuripoti. Ndo hawa unaowaona takwimu zimeongezeka. Haya kwa aina yake nayo ni mafanikio ya maamuzi haya. Piga makofi kwa Dr. Samia. Yaani ameleta ukombozi.
Ukombozi kwa watu waliokuwa wanaonewa, wananyanyaswa, watoto, wanawake, wajane, walemavu, wazee, walikuwa hawajui wasemee wapi. Wizara ilikuwa imeunganishwa na afya, mambo wakati huo ni dawa, wagonjwa na vitu kama hivyo, mara milipuko ya magonjwa. Sasa tunapaza sauti vizuri, jamii inajua kwamba kumbe uko ukombozi, ndio maana wanasema. Kwa hiyo sasa hali ya matukio ya ukatili wa kijinsia kwa takwimu chache ni kama ifuatavyo. Yanaonekana yameendelea kuongezeka, lakini si kuongezeka kwamba yanafanywa reporting rate, yani watu ujasiri wa kuyasema sasa ndio umeongezeka. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa taarifa kutoka Jeshi la Polisi ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa jumla ya matukio yalikuwa 30,566 mwaka 2022 ukilinganisha na matukio 29,373 mwaka 2021, na hii ni ongezeko la asilimia 4.1. Lipokelewe kama ni matokeo ya kazi ya kuelimisha jamii, ilikuwa haisemi. Haya, kuna slide hapo tumewapa takwimu za hali ya ukatili kwa watu wazima kwa miaka 5. Utakachokiona hapo kwa kipindi cha hii miaka 5 kuanzia mwaka 2017 mpaka 2022 ni kwamba kama ilivyo ada, wanawake ndo wanaoonewa sana. Mwaka 2022 utaona watoto wa kike ni 11,491 ukilinganisha na huko nyuma miaka ya 2019. Mnayo hii slide, sijui mmeshapewa mjapewa? Mnayo. Utaona hapo, labda nichukue trend ya comparison kati ya mwaka 2021, imekosewa hiyo 20,373, futa hapo kwenye 20,373 kama jumla ya mwaka 2021, andika 17,874. Of course tumerevise tutawapa. Andika 17,874 ndiyo toto ya mwaka 2021 kwa watu wazima hao. Mwaka 2022 ni 18,403. Ni 18,403 watu wazima hao. Hiyo slide ni ya watu wazima. Unajua kuna watoto na kuna watu wazima. Ya watoto utaiona mbele. Kwa hiyo utakompare hapo, utaona kwamba yameongezeka kutoka 17,874 kuja 18,403 kwa sababu nilizozisema awali. Lakini ukiangalia uwiano wanaokatiliwa zaidi hapo, utaona watoto wa kike ndio wanaokatiliwa mara nyingi zaidi. Hii slide tutarekebisha hizo data, tutawapa. Hiyo ni trend nimewapa. Kwa hiyo kama hivyo kwenye maelezo hapo utaona kwamba sasa ni sawa na ongezeko la matukio 529, 2.9%, na matukio yanayoongoza kwa watu wazima au yaliyoongoza kwa watu wazima ni shambulio la kudhuru 4924, shambulio la kawaida 4700, na hizo data zingine kujeruhi, matusi na kutelekeza familia ziko hapo, utaziona. Nikupeleke mikoa ya kipolisi inayoongoza kwa matukio ya ukatili kwa mwaka 2022 katika hili jedwali. Arusha wamo. Arusha moto moto. Niwatie moyo hawa waliotajwa hapa, mtawapigia makofi sasa hivi. Kwa sababu gani? Kinondoni na wenyewe nao wamo. Kinondoni mpo, Dar es Salaam. Temeke 2263, Tanga pamoja na Ilala. Hawa ndio wenye mifumo imara, wanapambana, wanaibua, wanarekodi. Yule ambaye mkoa wake anasema ninao michache, mpaka mifumo iwe imara, iwe inafanya kazi, ndio atuambie kwamba kweli hawakuripoti. Unaweza ukafika ukauliza watu pale wakakwambia sisi hata hatujui turipoti wapi. Hiyo haimaanishi kwamba ukatili haupo, watu bado hawasemi. Kwa hiyo hii mikoa, piga makofi kwao, wana mifumo imara, wanapambana sana. Ukatili huko kila sehemu. Swala ni kwamba wanaamua kuripoti, wanafahamu waripoti wapi. Hali ya ukatili dhidi ya watoto nchini ni slide inayofuata. Hapa utaona kwa mujibu wa utafiti wa UNICEF mwaka 2011 unasema hivi, Mtoto mmoja kati ya watatu wa kike. Wakati huo huo kwa watoto wa kiume ni mtoto mmoja kati ya saba. Kwa hiyo utaona wa kike wako kwenye hatari zaidi kuliko wa kiume. Unahitaji watoto saba wa kiume, mmoja akatiliwe. Unahitaji watoto watatu wa kike, mmoja akatiliwe. Tatizo liko kwa upande wa kike. Hawa watoto walifanyiwa ukatili wa kingono kabla ya kufika miaka 18. Yaani watoto wa miaka 18 ukichota watatu wa kike, basi mmoja alifanyiwa ukatili wa kingono. Sasa imagine una watoto 1000. Gawanya mwenyewe utaona hapo tatizo ni kubwa. Kwa wa kiume mtoto mmoja kati ya saba. Hivyo basi asilimia 72 ya wasichana na asilimia 71 ya wavulana walifanyiwa ukatili kimwili aina mbalimbali, kuchapwa, kupigwa, kusukumwa. Robo ya watoto wawe wavulana au wasichana, yani watoto wote robo walifanyiwa ukatili, na hao ndio walioamua kuripoti. Usirudi nyuma ukamuulize kwa nini mwingine hakuripoti. Nenda kwenye slide inayofuata, hali ya ukatili dhidi ya watoto sasa. Kule ilikuwa watu wazima, hapa watoto. Utaona na penyewe hapa takwimu za watoto wa kike zimeendelea kuongezeka. Zilianza huko 2017 9810, zikaja zikapanda zikashuka, zikaja 9962. Wa kiume zenyewe zimeendelea kushuka, lakini ukijumlisha kwa ujumla wake zinaongezeka. Ukikompea na mwaka 2017 zikaja zikashuka, 2021 zimeanza kuongezeka tena. Ongezeko lisiwatishe. Hiyo ndiyo kazi ya kufanya tuondoke kwenye asilimia 12, waripoti wote. Zikishakuwa nyingi zinaanza kuteremka, tunasema tumemaliza kazi. Maana mkitoka hapa hata kwenye halmashauri na kwenye vikao vyenu vya WDC, kamati za maendeleo za kata, mtaongea hii ajenda. Hiyo ndiyo hali ilivyo. Naomba tuendelee. Matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliyoongoza ni yepi? Ubakaji 6335, mimba za utotoni 1557, kulawiti. Ulawiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni tatizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tatizo la kihistoria ambalo lazima tulidhibiti. Watoto sasa tunasema wa kike wanabakwa, lakini huku wa kiume wanalawitiwa. Na huu ubakaji na ulawiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaanzishwa majumbani kwa asilimia 60. Wanawake moto moto. Yaani wao umelala ndani, huku kuna shughuli inaendelea. Umetoka kwenye mihangaiko yako, umechoka, umemwachia msichana wa kazi, mvulana wa kazi au ndugu zako. Una mtoto amelala, kumbe kalazwa kwa nguvu, ameshateswa, ameshahangaishwa. Alafu na wewe mtoto akija tu miguuni, kwanza ameshaambiwa mama atakuchapa, baba atakuchapa, ana hofu. Akija, hebu niache bwana kwanza nipumzike, ndio anaona aha, kumbe hata mama anitaka. Ndio tunaendelea hivyo na shughuli. Sasa kama una watoto waliolawitiwa hapa 1555, ukigawa kwa nusu ni 1250, ongezea pale sasa zaidi ya hapo iwe labda 1000 karibu 500 huko labda. Jamani, 1555 ukigawanya hapa 700 na kitu, si ndio? Calculate asilimia 60 ni karibia 1000 labda. Hawa wamelawitiwa majumbani na jamii ya kiume, baba, babu, mjomba, binamu, kaka, kila mtu huko, mvulana wa kazi hivyo. Kwa hiyo tulimo mle ndani ya nyumba yetu ndio makao makuu ya shetani. Asilimia 40 inatokea nje ya majumba, ndio kwenye mashule na maeneo mengine yote anakopita mtoto. Mama sasa unabebaje mtoto tumboni, umemlinda, ametoka kwa heshima zote, alafu kuna kiumbe mwingine huku anakuja kumfanyia hayo, wa kike na wa kiume. Wa kike wanageuzwa nyuma na mbele, na sisi tupo. Ndio maana nasema jeshi kubwa la mama la UWT lenye viongozi hawa, haya mambo yanakwenda kukoma, kwa sababu mtandao wote wa UWT unakwenda kusimama na kuwezeshwa. Hili ni jeshi la mama na ni jeshi la wizara na ni jeshi la taifa.
Wa ustawi na maendeleo ya watoto. Watoto wanakatishwa masomo, wanaondoka. Lakini sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, inashangaza kidogo, itabidi tujadili vizuri, sio leo kule tuendako, tushirikiane na UWT, maana anaondoka shule, haonekani shule, hadithi inaishia tu kwamba afutwe kwa sababu haonekani. Nyumbani wazazi wameshamsindikiza mtoto Samora au Arusha au Mbeya mijini akaombeombe ili alete chochote kitu nyumbani. Lakini sasa hakuna mtu anamhold accountable huyu baba au mama au mlezi kwamba mtoto akishakuwa kwako hayupo na alienda shuleni hakurudi, unatakiwa utangaze kapotea, ili uende polisi upewe RB, utuonyeshe kwamba uko concerned na mtoto wako hayupo nyumbani. Hakuna mtu anajadili hili. Matokeo yake shule hayupo, kafutwa, nyumbani hayupo, baba amerelax, mama amerelax, yuko mtaani. Jamii haina utaratibu, wakati kamati zipo, nitazisema. Basi tunaendelea kutengeneza taifa lingine la mtaani. Alafu kumbe ingekuwa kuna uwajibikaji wa wazazi wa kuulizana tu kwa sheria ndogo za huku kwetu, wazazi wangeogopa, kumbe natakiwa mtoto akipotea nyumbani niseme RB iko wapi, tungeweza kuwazuia. Lakini je, kuna matatizo, hamna chakula, yatima na vitu vingine vingi. Ndio maana kuna ustawi wa jamii. Tulitarajia huyu mzazi atoe taarifa ya ustawi wa jamii, mwanangu ananisumbua, haelewi, hashikiki, hana maadili, ili asaidiwe kwenda kwenye nyumba za marekebisho ya tabia. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaelewa kwamba yako mambo mengine tukishikamana moto moto UWT tunakwenda kuibeba hii ajenda na kurudisha nyuma utoro wa watoto mashuleni na kukimbilia mitaani, kwa sababu sisi ndio wazazi na tunaongoza jeshi kubwa la wanawake na wazazi huko nyuma yetu. UWT moto moto. Kuna masuala ya mengine haya hapo ya nini, mambo ni mengi Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini sasa ndio hivyo tena. Kunyimwa haki ya kurithi mali pamoja na kutakaswa kwa wajane. Hivi ni vitu vingi sana vinasababisha tu ukatili kwa kundi hili la watoto. Mtu anataka kumuoza mtoto mdogo eti kwa imani fulani. Siku moja usiku kule Arusha, babu anajiandaa kesho kwenda kuoza, jamii kaeka taarifa. Uzuri tunawasiliana na jamii, tunataka mkaiambie jamii pia, tutawapa na namba ya kuwasiliana. Nilipiga simu kule kwa RPC Arusha, alikipata yule mzee wa miaka 72 eti anakwenda kumtakasa mtoto mdogo wa miaka sijui 12. Tuna watu kwenye jamii yetu, ni jamii ya wanaume, wana imani hizi ambazo sisi pia inabidi tushirikiane nao kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaandamana kuwakataa wanaume wenzao ambao wanakuwa wamekariri hivi vitu visivyo na faida. Mgeni rasmi, naomba niende kwenye utandawazi kwa dakika chache. Utandawazi ni tatizo. Kama mnavyoona, utandawazi ni ile hali ya mabadiliko katika nyanja mbalimbali za kimaisha ya mwanadamu kama vile uchumi, siasa, jamii na utamaduni, inayofanya duniani kote kuwe na mfanano wa mambo. Yaani dunia yote kinachofanyika Marekani, Canada, China, unakuta kinafanyika kijijini huku Tanzania kwa sababu ya nguvu ya mtandao. Ni maendeleo ndio, lakini pia ni janga. Na haya yamesababishwa na kukua kwa sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia vinatusaidia, lakini pia tusipong'amuka tukaamka usingizini ni janga moja kubwa sana. Tumeandaa kitini cha mafunzo kwa wazazi, walezi, walimu na watoto kinachoelezea jinsi ya kuwalinda watoto na athari za mtandao. Vyote hivi, hizi dokumenti nimeagiza timu yangu ikusanye, tutaweka kwenye flash tukupe Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa ili ziweze kusambaa kwenda kwa wamama wote. Tutaanzisha mpaka Zoom conference, tuwe tuna connect na UWT mbalimbali huko huko waliko. Wanaita na wananchi wao, tunafanya dialogue za hapa kwa hapa. Hiyo ndio kazi tunakwenda kuifanya, ili tukishaifungua UWT lazima ile jamii itafunguka. Kwa hiyo nguvu ya mtandao inatuletea mambo mabaya, lakini sisi tunachukua sehemu nzuri ya mtandao kujiimarisha sisi wenyewe, elimu ya masafa marefu, ili kuweza kuisaidia jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kutokana na kuenea kwa utandawazi huu Umeathiri mifumo mizima ya malezi na kupelekea watoto vijana kukosa mwelekeo bora wa maisha na kulegalega kwa wakala wa malezi. Wakala wa malezi ni kina nani? Wakala wa malezi ni vyombo ambavyo tunavyo kwenye jamii, vinafanya kazi kwa niaba ya jamii katika kuhakikisha watoto na vijana wanapata malezi na mafunzo mema yanayoendana na jamii, kama vile heshima, nidhamu, stadi mbalimbali za kimaisha, ili waweze kujiandaa na maisha yao, ili wasiweze kupotoshwa hapo katikati. Lakini sasa ni kina nani hawa? Hizi ni familia, wakala wa malezi, shule, wakala wa malezi na dini. Lakini sasa wakala wenyewe wamekumbwa na utandawazi, wanafanya vitu vya ajabu huko shuleni siku hizi ukiangalia. Lakini ni kina nani? Ni walimu wetu waliofaulu vizuri, lakini na wenyewe ni wahanga wa kukosa malezi kwa namna moja au nyingine. Wako peo watuangalizie watoto wetu, wanawapeleka huko huko, wako kwenye school basi wanaimba nyimbo za ajabu kabisa, wako kwenye dini, mtoto kapelekwa kwenye dini akajifunze dini, anakutana na mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo inaanza kuwa vicious cycle, yaani kwamba huyu ambaye hatukumtengeneza huko nyuma sasa ameharibika, tunamkabidhi tutengenezee watoto. Lazima UWT iwe moto moto, tufungue macho na masikio, tujue, tuwe wapelelezi wa kila operation ya serikali au ya huduma za kijamii. Na hapa hakuna kufeli, mambo ni moto moto. Maana pale Mungu anapoinua mwanamke mmoja aongoze taifa, ameleta dawa ya uponyaji. Akifeli mwanamke, sijui tunafanya nini. Mwanamke anapoongoza taifa ni ishara ya ukuu wa Mungu katika namna zake zote. Aponye haya yote yaliyopita, na uponyaji mwingine ndio huu wa malezi na makuzi. Lazima tujipange, mambo moto moto kweli. Na sisi wizara, nyinyi ni nguzo yetu UWT. Tunazo program za malezi na makuzi kuanzia miaka 0 ya mtoto mpaka miaka 8, ndio ubongo unakuwa 70%. Tutawafundisha, hizi ni semina lazima mzipate. Tunayo program nyingine inamchukua mtoto kuanzia miaka 10 mpaka miaka 19, aondokane na mambo yote haya hapa, masuala ya lishe, masuala ya elimu, masuala ya uchangamshi wa awali, masuala sijui ya kujikinga na maradhi, masuala ya kujiendeleza kiuchumi na biashara. Hizi program zipo, zilikuwa zinahitaji watenda kazi. Kwa hiyo sisi kupewa UWT ni turufu ya ushindi. Wanawake oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme sasa, hii miongozo yote sitaisema, ipo, nimesema tutaiwasilisha ili tuweke ile program ya kufundisha wanawake nini tunafanya na tunaenda nao vipi. Madhara ya utandawazi ni mengi, mtayasoma hapo, na mikoa inayoongoza kwa ukeketaji naomba niwasomee hapa. Hili ni janga lingine tumesema hapo, Manyara 42%. Na kibaya zaidi kilichojitokeza, ukeketaji sasa unafanywa kwa watoto wachanga. Mimi nikienda kwa wanaume nawaambia, kwa nini mnachochea ukeketaji? Nyinyi mnasema hamuoi mtu ambaye hajakeketwa, hamuoni kama mnaumiza mabinti zenu? Lakini nyie wanaume ndio tukiongea na nyinyi mnasema kwamba mnapenda wasiokeketwa. Mbona mimi sielewi? Wananiambia nyinyi wanawake ndio mnayefanya hivyo vitu, mnakachukua katoto kachanga kamezaliwa tu, mnaenda kukafanyia hiyo kitu, wala sio wanaume. Kwa hiyo wanawake, hebu tuendeni tukaangalie kama ni kutunza mila, tuna namna nyingi ya kuweza kutunza mila kwa nyakati za sasa. Mila tunazihitaji, lakini basi ziwe salama na ambazo hazimfanyi mtoto yule akaingia kwenye matatizo mengine ya maisha yake, akamsikitikia bibi au mama yake. Kwa hiyo Manyara 42%. Lakini inaonekana pia zile products za watoto, ile nyama ile inayotolewa inatumika tena kwenye ushirikina. Kuna mambo mengi jamani, wanawake, hebu tukae kielelezo moto moto kweli kweli. Ni vigumu kuacha mazoea, lakini tunaweza, kwa sababu nguvu ya uelewa na ufahamu tulionayo itatusaidia kwenda mbele. Wanachukua zile, zinauzwa, zinaenda tena kutumika kwenye mambo mengine, hata kuyataja ni aibu, nyinyi mnajua.
Watu wanauza mpaka milioni 20, milioni 15 hizo nyama hizo. Ndugu zangu, uongo kweli? Hasa hizi ndio changamoto za kwenda kuwafungua wenzetu. Ukiacha Manyara asilimia 42, Arusha 40, Singida 29, Morogoro 28, Mara tunashukuru Mungu inashuka sasa. Kama Mara wameweza kushusha, piga makofi kwa Mara. Ina maana UWT Mara tuna kazi na nyie ya kuweza kuwa best practice kutusaidia kwenye maeneo mengine. Asanteni sana. Mara ni asilimia 25, lakini miaka mingi nyuma hapa ilikuwa imesimama iko juu sana. Kwa hiyo kama limewezekana katika mikoa ambayo ilikuwa takwimu zake ziko juu, linawezekana kufutika popote pale. Tutatumia uzoefu wenu. Iringa 21 na Dodoma 20. Hizi takwimu ziko kwenye ripoti ambayo tutawapa ya mwaka 2022 Social Institutions and Gender Index. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto za ndoa za utotoni na mimba ziko kwenye mikoa ifuatayo. Wakitoka hapa wamama wakajipanga. Mikoa inayoongoza mimba za utotoni: Simiyu 43 asilimia, Kigoma asilimia 31, Shinyanga asilimia 31, Rukwa 27, Mara 27, Morogoro 24, Dodoma 23, Tabora 22, Katavi na mingine yote ziko hapo. Mara mna ajenda ya kwenda kuibeba. Na mkiibeba ajenda wanawake, hata hawa wadau wanaotusaidia wako wengi sana. Tuna NGO karibu 9,000. Lakini unawauliza vipi, wanasema hata diwani hatumuoni, hata mama wa UWT hatumuoni. Tukisema tunaomba kikao tukae nao watueleze wanafanya nini, watuwezeshe twende mbele. Inawezekana kupata ajenda yako ya kusimamia jamii yako ambayo tayari wadau wako kule wanatekeleza.